Bana, mitandao inaendelea kuzungumza vitu tofauti tofauti kufuatia swala zima la Maromboso aka Mbosso kutokea WCB Wasafi, lakini kwa sasa msanii huyo amekuwa msanii huru, maana kwamba anajitegemea kwenye kazi zake za kimuziki, shows, mapato ya digital platform na mambo mbalimbali yanayohusu career yake ya muziki. So tuko na Seko Brand hapa, tunataka tuzungumze kuhusiana na sekeseke hilo la Maromboso, lakini pia stori kubwa inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Aslay kwenda kujiunga Wasafi pale, kwenda kuziba pengo la Mbosso. Seko Brand, bwana, umesikia hili sekeseke linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii la Mbosso?
Inakuwaje mzee wangu?
Nadhani tumelizungumzia sana, lakini kuna hichi kinachosemekana kwamba msanii Aslay anaenda kushika nafasi ya Mbosso. Unaisemaje hii?
Yaani Aslay aende WCB?
Aende usafini Wasafi.
Hiyo sawa. Hizo fununu tu za watu wamekaa wamekula wameshiba wanaongea hivyo vitu. Aslay hawezi kwenda kusaini WCB hata siku moja.
Kwa sababu gani?
Yaani WCB wana aina wao wasanii wao. So Aslay. Aslay ni mwanamuziki ambaye haziwezi purukushani. Aslay sio mwanamuziki wa kiki, Aslay sio mwanamuziki wa kusema labda mimi ni hiti mpaka niandaliwe hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kile kipaji bro. Alafu Aslay ni mtu ambaye kwamba atakagi mikiki mikiki. Kwa hiyo unapokuwa WCB lazima uwe mtu wa mikiki mikiki bro. Utaandaliwa skendo, utaandaliwa kiki, utaandaliwa wewe hivi, utabadilishwa mpaka mziki unaoimba. Sasa kwa Aslay inaweza ikawa ngumu sana. Kwa sababu Aslay sisi tushamzoea staili yake anaoimba. WCB ukifika lazima wakuandae wao kama wao, wakubadilishe kama alivyombadilisha D Voice. Mwimba singeli sasa hivi anaimba mapenzi, analalamika. Unaelewa? Kwa hiyo kwa Aslay ni kitu kigumu kabisa yani kwenda WCB.
Lakini huoni kama ataweza kubadilishwa kama ambavyo umesema amebadilishwa D Voice, lakini pia hata Mbosso wakati anaingia Wasafi kutoka Mkubwa na Wanawe kule alikuwa ana staili yake fulani vya uimbaji, lakini baada ya kufika Wasafi akaanza na staili yake ya taratibu, ila huku mbele mbele akaja naye akachachuka fulani, tunaona kabisa mama piano sijui Mbosso Khan Mshedede na mangoma yakawa amekwenda South Africa na Costa Titch, vitu kama hivyo. Huoni kama naye Aslay wanaweza wakampika vizuri na mwisho wa siku akaja akafuata mifumo kama anayoenda Diamond Platnumz?
Sasa unajua Aslay, sakata la Aslay kwenda Wasafi nahisi ni miaka 5 sasa. Kila msanii anayetoka WCB pale wanaomtabiriki ni Aslay. Sio katoka si nani, Aslay anaenda kusaini pale kimya. Shansoma. Sijui katoka nani, Aslay anaenda kusaini pale. Sasa sijajua Wasafi wanaogopa kipaji cha Aslay au mashabiki wa Wasafi wanaogopa uwezo wa Aslay au wanatamani Aslay kuwepo WCB. Maana kila msanii anayetoka pale bro, atoke yoyote, hata akitoka mwingine, acha Mbosso, akitoka mwingine watu watamzungumzia Aslay anaenda kusaini WCB. Unaelewa? Aslay ana lebo yake mzee, au hujui Aslay yupo kwenye lebo yake?
Lebo yake inaitwaje Aslay?
Rockstar ile pale mzee wangu. Tajiri yuko Kenya hapa.
Sawa, inawezekana labda matajiri wamezungumza na wameshafikia mwafaka.
Na tuache tu Rockstar, hii Sony nao hii inamsimamia pia Aslay. Sasa sidhani labda kama matajiri wamezungumza, kwa sababu Aslay sio msanii tu wa kusema labda hana management au hana watu wa kumsimamia atoke tu aende WCB. Aslay sio kitu kweli. Na ndio maana hata hao WCB wenyewe wameamua watangaza wanahitaji wasanii ambao hawajulikani, watume nyimbo, wafanyaje wafanyaje wafanyaje. Na imani kama angehitajika Aslay wangemzungumzia. Kuna machawa pale WCB.
Yeah, kama unavyosema hivyo kuna machawa. Kuna tumeona pia imepostiwa picha ya Aslay kutoka kwa chawa mmoja sana, chawa mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Yani Baba Levo ameiposti picha ya Aslay mara baada tu ya kumtangaza Mbosso kwamba ametoka Wasafi. Kwa hiyo watu wakajumlisha hilo tukio, Mbosso kutoka na Baba Levo hana hiyo kawaida au desturi ya kumposti Aslay, hawana huo urafiki, lakini amemposti na bila kuandika chochote. Huoni kama anawapa taarifa mashabiki kwamba Aslay anaenda kushika hiyo nafasi ya Mbosso?
Kamposti Diamond au kamposti Baba Levo?
Baba Levo ambaye ni chawa kabisa wa Diamond Platnumz.
Sasa Baba Levo anaweza akajisikia tu kuposti chochote, mzee akaongea chochote. Labda ungeniambia uongozi wa WCB wameposti na wamezungumzia, au Diamond alivyozungumza kuhusu Mbosso, angezungumza bwana anaondoka Mbosso, Labda anakuja ndugu yake Aslay tumsupport naye. Mbona akuzungumzie? Kazungumzia Baba Levo nani hasa mpaka azungumzie kuhusu yeye? Ana cheo gani zaidi ya kupamba pamba tu vitu?
Baba Levo si kama msemaji wa Diamond Platnumz.
Sidhani kama alisaini hiyo mikataba ya usemaji, lakini mimi najua tu Baba Levo anaongea tu kwa sababu apate misosi, anaongea tu kwa sababu apate maisha yaendelee. Lakini Baba Levo hana sababu yoyote ya kumfanya msanii yote pale amsaini, hana sababu yoyote ya kumuondoa msanii yoyote pale. Yani hana hizo pigo za kusema eti kwa sababu kapostiwa na Baba Levo basi huyo msanii aka ya Baba Levo sana msanii wake yule, kwa nini asimpeleke Wasafi pale kama inawezekana? Msanii wake na mwangaza na msanii wake yule mwanamke si yule ana msanii wake walisema akawa na msanii mwingine yule na wa kiume.
Yule si walishaachana tayari, amerudi nyumbani kwao.
Baba Levo ana wasanii wengi tu, akawa na msanii mwingine tena alimintroduce. Kwa nini asimpeleke, asimwambie Diamond msaidie huyo msanii wangu? Kwa anaweza Baba Levo anaweza akaongea chochote tu anachojisikia, lakini labda uongozi ungeongea bwana, tunamtoa Mbosso anakuja Aslay.
Yeah.
Na je, huyo Aslay kaongea nini mpaka muda huu? Hajaongea chochote, hajazungumza chochote kuhusu WCB. Kwa hiyo unasemaje Aslay anaenda kusaini WCB?
Unamuona wapi Aslay atakapoingia WCB, lebo namba 1 East Africa, namba 1 Tanzania, lebo yenye msanii mkubwa Tanzania, lebo yenye msanii mkubwa Afrika Mashariki? Unamuona wapi Aslay mara baada ya kuhit, lakini hapa katikati akaja kama akafifia fulani? Yeah.
Aslay mbona msanii mkubwa, yani labda tu akatafute vitu vingine, lakini yeye kama yeye kusema labda eti aende WCB ndo awe mkubwa, ukubwa gani anaotafuta yeye? Labda naye awe na tamaa ambazo hazina mifano, sio ngombe, kwa sababu Aslay mwenyewe kama Aslay sidhani kama East Africa imfahamu, ni juhudi zake tu mwenyewe, labda angetafuta tu kolabo za nje, akitafuta hivi angejiwekeza vizuri. Aslay ni msanii mkubwa bro, kwa sababu ilishafikia stage Aslay alikuwa anapambanishwaga na Diamond kama unakumbuka before. Alikuwa anaachia ngoma asubuhi, mchana, jioni, ushansoma. So utasemaje Aslay tutamuona tena ukubwa? Aslay ni msanii mkubwa bro. Ana kipaji, anaimba, anaandika mwenyewe fresh. Labda tu awe natamani ende nami nipite WCB, lakini Aslay ni msanii ambaye anajimudu, anajiweza. Yeah. Kufeli kwa msanii labda kutokusikika kwa wakati isikufanye labda utafute lebo. Mbona kuna wasanii watu wanafeli, ananyanyuka, anakuwa level ile ile. Mbona Rich Mavoko katoka Wasafi? Katoka Wasafi, alifeli, kajitafuta, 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 huyu hapa yuko trend tena. Kwa hiyo ni ile ya juhudi tu ya msanii mwenyewe na akili yako kujiwekeza katika kazi zako unazozifanya, unakuwa bora tu. Sio mpaka eti akakusimamie mtu ndo unakuwa bora zaidi. Ule ni uvivu na tamaa ambazo hazina sababu, ndo baada ya kusainiwa tena baadaye unakuja unataka kutoka. Ushansoma. Lakini ukimzungumzia Aslay, sidhani kama Kenya hawamjui, Uganda hawamjui, Rwanda hawamjui, Burundi hawamjui. Aslay ni msanii mkubwa bro. East Africa
Huoni kama itamvusha hiyo kumpeleka international?
International kaka, ni juhudi zake msanii. Si unanielewa? Yaani sio kuwa kwenye lebo ndo utakuwa wewe international. Kuna wasanii wangapi wapo kwenye lebo wote afu wanafanya vizuri tu bro. Wanafanya vizuri, mtu wa watu mataifa kibao anawajua. Unaelewa? Zile ni juhudi zako msanii mwenyewe, ila kutaka lebo, yani ukiona msanii anahitaji lebo, anahitaji msaada.
Yeah.
Unaelewa? Kafeli anahitaji msaada wa kila kitu yani. Ndo maana ya lebo. Lebo ni ile hali ya kumfanya msanii wamtimizie ndoto zake alizokuwa anaziwaza. Sasa Aslay atataka nini kwa Wasafi? Hebu niambie Aslay kwa mfano ndo kafika pale, anataka nini kwa Wasafi?
Anataka collab za international.
Kolabo za international kaka, kwa ile ile brand ile, kwa ile ile tu ile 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 zile tu management zake kama Sony, kwa sababu hakuna management kubwa duniani kama Sony. Sony ndio imeshikilia asilimia kama 70 au 80 ya mziki wa dunia.
Yeah.
Ile ile tu akifanya juhudi inampeleka international anapotaka. Sasa anaenda Wasafi kufuata nini Aslay kaka?
Okay.
Mtafute mtu huko huko Chamvula Chole hatumjui, ukimpeleka pale Wasafi na anaweza akawa naye juu. Lakini Aslay ashakuwa mkubwa. Aslay ni msanii mkubwa, na kushuka kwa msanii sio kufeli, yani kwamba ni mwenyewe tu labda kuna mikakati aliweka hivi imefeli, kwa sababu maisha ndo yalivyo, maisha hayajanyookaga tu bro. Maisha yanapanda na kushuka. Kwa hiyo kushuka kwake pasimfanye ingie tamaa labda aende Wasafi. Anaenda kufanya nini sasa Wasafi?
Okay.
Yeah.
Unahisi lile bato lao la yeye na Diamond Platnumz la nyuma, kwamba Diamond alivyokuwa anashindanishwa na Aslay, Hicho kitu Diamond kilikuwa kinamkwaza na ndo inaweza ikawa sababu hiyo ya Aslay kukosa namba Wasafi.
Aslay, yeah. Kaka, sio Aslay tu, Diamond mtu yote akifanya vizuri Tanzania anamkwaza. Awe nani, hata saizi hapa Harmorapa akianza kufanya maiti atamkwaza Diamond. Sio kwa sababu ni msanii ambaye anataka kuwa namba moja. Unaelewa? Kitu chochote kinachotaka kuwa namba moja lazima kikitokea kingine kikitaka kumpita lazima akwazike. Aslay kaka, narudia tena. Nikuulize wewe swali kama mtangazaji, anaenda Wasafi kufuata nini? Hem, nijibu.
Anaenda kutafuta kolabo za international.
Za international vipi? Yaani collab hata pale alipo akiamua kuzipata collab. Kwa hiyo Wasafi ndo wanagawa collab za international.
Si wana watu nje ya nchi, Marekani wapi, unaona kabisa eh?
Kaka, mbona hata Hajaiva anafanya collab za international? So utasemaje Wasafi? Haujaiva afanye collab za international. Kina Mario, kina Alikiba, huyu Harmonize, wanafanya collab za international.
Yeah.
Wapo Wasafi. Huyu tumchukulia Rayvanny sasa hivi. Sasa anafanya collab za international. Yupo Wasafi. Yaani ni ile hali ya uvivu tu kaka. Ndio maana nakwambiaje, yani ni ile hali ya kutaka kusaidiwa tu. Na ndio maana nakwambia Aslay anajiweza, Aslay ni mkubwa kimziki, Aslay anajua kuimba, anajua kuandika. Wasafi anaenda kufanya nini?
Okay.
Na kama ataenda Aslay Wasafi, mimi namuona naye ana matatizo kidogo. Kwa sababu yeye pale tu alipo akifanya juhudi za international anaweza. Kikubwa ni usubutu tu, kwani hata huyo Diamond aliweza vipi kaka? Yani ni usubutu. Wasanii wa Bongo wanafeli sana, ni ile hali ya kutaka slope, mteremko, lakini ukiweka juhudi bro, ukaweka malengo yako, ukawa na kipaji, watu wanakupokea fresh.
Mteremko.
Sasa zinashindikana vipi sasa collab za international?
Zinapatikana kiuwepesi,
Yani ni kufocus tu bro, sio tu kwamba eti ukienda Wasafi ndo utapata collab za international. Hao wenyewe Wasafi wanazitafuta collab mpaka leo bado wanatafutaga collab. So unanielewa? Kwa hiyo ile ni juhudi tu ya msanii mwenyewe, nafanya juhudi hapa nilipo na uwezo wa kusogea zaidi aliyekuwepo juu. Unaelewa? Na unafika mtu. Sio eti kwamba nikienda Wasafi ndo napata collab za international. Ile ni hali tu ya uvivu bro.
au sio? Hebu tuambie wewe unamwona wapi Aslay endapo atakapoingia Wasafi, kwamba anaenda kustawi zaidi kimuziki au kutokana na ile bato ya zamani ya yeye kushindanishwa na Big Diamond Platnumz ataenda kupotea kabisa kimuziki na asisikike kabisa? Tuandikie kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Mimi naitwa Kedo MC, niko na maboy
Seko Blandi. Leo tuishi hapo tu mzee.
and this is how we do.